Ya jana tumeona Yanga walimpatia jezi Hakim Ziyech.
Mwamba yule kutoka Psg.
Mamba ana historia nyingi sana ule. Kuna kipindi alitikisa sana mitandao ya kijamii kwamba mzigo wote ni wa mama, yeye hana pesa.
Ya, mambo mengi, mambo mengi vijana.
Kwa hiyo
Yule binti anasimulia.
binti akati anaenda mahakamani kwenda kule kukuta mwamba kila sehemu, kumbe mamba hana kitu.
Yule mwanamke. Mama, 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 mama.
Kila sehemu hana. Yaani mpaka hela akuja kutembelea vivutio mbalimbali vya kwetu Tanzania hapa, kapewa na mama.
Kapewa na mama yake. Utafanyaje sasa? Hiyo ni namna ya kampuni inaitwa kampuni.
Yeye hana.
Yaani kwa namna kampuni unaifanya kuwa sehemu ya kazi. Yaani unaamua kugeuza vitu vyako kuwa kampuni.
Lakini hiyo Zeni ukiitazama tumeona Hakim Ziyech amefika. Kwanza Yanga ndo akampokea, timu kama ugeni Yanga wanahusika, wakampatia na jezi ambayo imeandikwa Hakim Ziyech na nambari yake ya mgongoni anaovaa. Inasaidia nini kwa timu kama ya Yanga?
Kwanza tunampongeza Engineer Hersi Said kwa sababu mimi nimekuwa mimi unajua mimi ni mdau sana wa masuala ya utalii mno sana. Nina clubs nyingi sana ambazo nimejoin, ma groups mengi ambazo pia niko nafuata masuala ya utalii.
Lakini bado tufanye na sisi tuingie huko.
Yes, Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans mara nyingi sana anaapia kwenye masuala hayo ya utalii mno kuliko labda viongozi wengine wa vilabu vingine hapa Tanzania.
Ndio.
Ila yeye anaweza kuwa ni kipaumbele sana. Angalia hata kwenye akaunti zake mara nyingi anashare sana masuala ya utalii. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo halijaja kama bahati mbaya. Na maana limekuja mahali sahihi, pa mtu sahihi, mdau wa utalii. Kwa hiyo ya Young Africans kumpata mtu ambaye amecheza klabu kubwa duniani, lakini pia mtu maarufu pia. Kwa hiyo kwanza ni ule uhusiano wa yeye na klabu, lakini pia watu wataifuatilia Yanga kupitia Hakim Ziyech.
Kupitia Hakim Ziyech. Kwa sababu Hakim Ziyech kwa ile picha ya jana ataipost kwenye mtandao wake wa kijamii.
Yes. Exactly. Watu wajua hii timu gani imempokea mwamba mkubwa duniani. Kwa hata kama si ukanda wao tu wenyewe, hata mabara mengine.
Maana mwamba anakipiga PSG ya Ufaransa.
PSG. Unakumbuka kipindi fulani Simba Sports Club walicheza na kama sikosei Sevilla walicheza nao.
Sevilla.
Kuanzia pale uliona Simba inazungumzwa sana kimataifa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kumleta mtu mmoja kama huyu kukubali kufanya partners na ninyi, unalamba dodo.
Kwa hiyo kwa maana yake Yanga sasa wanakwenda kupanua wigo, wengine kuongeza mashabiki Ufaransa, lakini na sehemu wanakotoka Hakim Ziyech.
Wenzetu wana tabia moja. Unavyowakarimu ndivyo wanaongeza upendo kwako.
Ndio.
Na wanaambiana kwamba ukienda Tanzania kuna mtu anaitwa Geoffrey Moses Kalunduka.
Okay.
Mtafute huyo. Na wanaaminiana.
Ndio.
Yaani akishasema utatafutwa kaka. Mimi huwa napokea simu baadhi ya watu wachache, marafiki zangu kutoka mabara mbalimbali. Yaani anakwambia tuna service tunataka tufanye huduma fulani.
Ndio.
Tumeambiwa 1 2 3 tusaidie hiki kitu. Ukamwambia jamani sipo da ama si niko kwamba ukitakapokuwa free utatuambia.
Sawa sawa. Na kuna kitu cha kujifunza hapo kwa vilabu vingine vya Tanzania, tuone kwamba uko kwa ukaribu na baadhi ya professional wakubwa.
Kutengeneza fursa ndio, kutengeneza fursa. Sasa unakaa tu Kigoma, umezaliwa Kigoma, unafia Kigoma, unazikwa Kigoma. Hujawahi kupanda hata ndege, hata treni kuja da. Ndio hiyo hiyo una klabu yako iko da. Inacheza wachezaji wa da. Haujasajili hata mchezaji kutoka aliyepanda ndege. Kaka vipi?
Kwa tuone hapa timu yako ya Mashujaa iige kitu kutoka kwa Yanga.